Kwanza nianze kuizungumzia kampuni Silent Ocean. Ni kampuni ya kusafirisha mizigo kutoka China.
Silent Ocean mwaka huu imeandaa Ramadhan Cup 2023. Kama mnavyojua tayari draw imeshapangwa na tunatarajia kesho kuanza ufunguzi wa michuano hii kati ya kutakuwa na mchezo mmoja kati ya Silent Ocean pamoja na Discount Center. Dhumuni la michuano hii, kama mnavyojua, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi watu kufanya ibada, lakini pia na mwezi watu kufurahi. Kwa hiyo sisi mwaka huu tumeamua kuifanya kivingine tofauti na miaka iliyokuwa imepita. Ni kutokana kwamba miaka iliyopita kulikuwa kuna barriers za vijana, kulikuwa kuna barriers za wazee, kwamba huyu anacheza huyu hachezi. Lakini mwaka huu tumetumia fursa nyingi sana kwamba vijana wajitokeze kwa wingi ili kuweza kushiriki katika michuano hii, ili tuweze kuona talent katika michuano ya mwezi wa Ramadhani. Kingine, michuano hii itashirikisha sana makampuni, ni marketing strategies, kwamba makampuni yakutane, watu kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa makampuni kujitokeza kwa wingi, watu kukutana. Lakini kingine, nilikuwa napenda sana kuwaambia wanahabari kwamba michuano hii mkurugenzi ameniagiza, amesema ataifanya kwa kiwango cha juu sana, tofauti na michuano mingine. Kutakuwa na zawadi nyingi, mchezaji bora, kutakuwa na mfungaji bora, kutakuwa na goalkeeper bora, refa bora, timu bora yenye nidhamu, na wote hawa watakuwa wanapata tuzo zao pamoja na zawadi katika kila mechi. Kwa hiyo tulikuwa tunawakaribisha sana, tunawaomba sana wanahabari. Mimi nazungumza wanahabari kwa sababu bila nyinyi jambo haliendi. Napenda sana kuwashirikisha wanahabari. Tunaomba sana ushirikiano wenu. Tunaomba sana mjitokeze kwa wingi, tushirikiane ili jambo liende. Silent Ocean Ramadhan Cup 2023 itafanyika katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete Youth Park, Kidongo Chekundu, ambapo tunatarajia mechi zitakuwa zinaanza baada ya salatu tarawih kwa maana ya saa 4 kamili mpaka saa 6 usiku. Labda niwatoe hofu tu, michuano hii itakuwa ni ya uwazi kwa sababu tumewakabidhi chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam kusimamia na kuratibu zoezi zima la michuano hii kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Tunatarajia kutakuwa na mechi 43 kuanzia mechi ya tarehe 27 mpaka ya fainali ambayo itachezwa tarehe 20. Kuhusu swala la ulinzi, K4S Security Group Limited watatupa ulinzi katika maeneo yale, na tunatarajia mechi ya kesho mgeni rasmi ni naibu waziri wa sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA.
Ramadhani Karim. Nashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa siku yetu ya leo hii muhimu. Tunalizungumzia jambo letu muhimu la kesho, na jambo letu muhimu la kesho tunalizungumzia kesho, kutakuwa na mechi baina ya Silent Ocean Staff na waandishi wa habari. Hii mechi kwa kuiangalia kwa ukaribu hivyo kwa ni mechi fulani vya kimasiala, lakini niseme tu si mechi ya masiala, ni mechi ambayo kesho patachimbika. Niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, mje mkiwa mmejipanga vizuri, na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kesho kuonyesha kwamba Silent Ocean tupo vizuri kwenye idara zote. Ramadhani Karim. Nashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa siku yetu ya leo hii muhimu. Tunalizungumzia jambo letu muhimu la kesho, na jambo letu muhimu la kesho tunalizungumzia kesho, kutakuwa na mechi baina ya Silent Ocean Staff na waandishi wa habari. Hii mechi kwa kuiangalia kwa ukaribu hivyo kwa ni mechi fulani vya kimasiala, lakini niseme tu si mechi ya masiala, ni mechi ambayo kesho patachimbika. Niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, mje mkiwa mmejipanga vizuri, na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kesho kuonyesha kwamba Silent Ocean tupo vizuri kwenye idara zote.
Naitwa Anwar Binde, rais wa takwimu. Na kesho Itakuwa ni siku nzuri sana kwa sababu takwimu zinaonesha sehemu yoyote ambao wanahabari kunakuwa na kombe au pesa hatujawahi kuziacha sehemu yoyote, labda tupige zengwe tu, lakini nakwambia hiyo. Kwa hiyo hiyo pesa ambayo mmeiweka nadhani mngetukabidhi leo tu, kesho tuje tutimize tuzie dakika 60. Hilo la kwanza. La pili, mimi kama kapteni, wachezaji wenzangu wako vizuri, tunafahamiana, vyombo vyetu tunajulikana na tulivyo fit. Hata sasa hivi ukituambia tubadilishe hizi kanzu zetu tukacheze mechi pale ya JK, kinapigwa na kinapigika na tunashinda mechi. Na sisi tunawaambia tunawafunga nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mkishinda kama mmefungwa, mkifungwa kama mmefungwa. Hiyo kesho.
Mechi ya kesho kati ya Veterans wa Simba wa Bahari, I mean wafanyakazi, na versus waandishi wa habari. Kesho kutakuwa kuna zawadi ya shilingi milioni 5 kwa mshindi.